Pendo katika Bwana, acha tuseme pia kuhusu eneo za kuoshwa. Kwa kauli yetu tunaweza kuziita dush. Kitabu cha Waibrania 12 ule mstari wa 6 inasema hivi: maana yeye Bwana anayempenda anamtakasa kwa mateso, naye anapiga kila mwana anayempokea. Mateso ni upendo wa Mungu. Je, unanikubalia hiyo jambo? Eti yule ambaye Mungu anampenda anamutakasa kwa nini? Kwa njia ya mateso. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa Mungu yeye anatumikisha sabuni, sabuni ya kumuosha mtu. Tumesikia jina yake, mateso. Kusema aliona kuwa hiyo ndiyo sabuni kamili ambayo anapaswa kutumia ili awaoshe watu wake. Kuko wenye wanaoshewa ndani ya utumishi, mle muutumishi, na njoo mwenye Mungu anamuoshea, maanake anakupatia mkubwa yako mwenye atakutosha jasho, anakupatia kundi yenye itakutosha jasho pale, njoo kwenye atakusugulia weye mpaka sasa utakomana. Wengine anawaoshea ndani ya huduma, amekupatia kipawa na inakuwa jaribu yako. Nabii mwenzako njoo anakutosha jasho, mchungaji wako, mzee wako, kanisa unaloliongoza inakutosha jasho, tosha jasho na ya ruje inatoka. Maana yake Mungu aliona kama utasuguliwa ndani ya huduma, utasuguliwa ndani ya karama yako, njoo dushe yako ile. Ukitoroka itaomba tu unarudia pale. Ukitoroka unahama kanisa, yeye anaweza deplacer tu douche, unajikuta tena kule kenye ulikimbia unakikuta kule. Aseme mtu anakimbiaka mweiko na kamba, mbuzi inakimbiaka mweiko na kamba, kumbe kwenye imeenda njo kwenye sasa mwenyeko na kisu mwatamalizisha maisha yake. Mkazi yako ya mikono ni dushe yako. Mungu anakuletea bose mwenye atakufuatilia, unatingizika iko na weye, unabuje iko na weye, iko na kuforme. Kesho siku utakuwaka boss, utakuwa unajua weka utaratibu ndani ya ofisi yako, lakini hawezi muelewa pale pale. Ule naye anakuja kukuosha, Mungu anamtumia kukuosha. Kuna wakati unakuwa chef, lakini bale benye unaongoza banakutosha jasho, bako wanakukomalisha, acha kutoroka. Profesere mwenye atakuwaka prefet, inaomba apate prefet mwenye atamtosha mafunzo. Kuna mwingine munyumba yako mule njo dushe yako iko. Mungu anasema huyu tangu aliokoka sia msugula, sasa wakati ya kufanya mariage nayo imefika, kumbe inaomba sasa nifanye nini? Mtafutie kibwana kitanisaidia kumuosha, kinakutosha jasho mpaka unasema bwana, haiko nyumba inaomba nikimbie. Unakimbia kwenu, sasa unafika kwenu banakwambia kama ulishindikana kwako, kwanza utoke humu. Bale badogo yako banaanza kukuonea, kukudharau ya mzuri mzuri, mfaso yenye utaenda bila kungoya bashamuka bakusindikize. Hawakimbiake bunyumba tena, hapana. Bunyumba ni vitu mbili, Kisha jua mwenzako, hapana kutaka afanane vile wewe unataka. Wewe ugeuke na ujifunze kuishi na yeye vile iko, utamtunza bila dawa. Na hiyo ndio tunaita kutunza mwenda wazimu bila komprime. Faso yako tu ya kugeuka na kuishi sawasawa na vile yeye iko, njo dawa yenyewe. Abafungake tena vitu. Tunaweza bifunga, unajikuta mwingine ameingia ndani. Simama mmoja anafunga vitu, anakimbia, sababu nyumba inanishinda, inaomba nifunge vitu, anakimbia. Ile magharibi bwana yake anatia mwanamke mwingine. Kesho asubuhi habari inamfikia, bwana yako amekwisha tia mwanamke kitanda yako. Akasema kama ataniua niue, lakini siwezi tika mwingine mwanamke alale kitanda yangu. Alikuja na hasira kabisa, anakutana mwanamke ishaingia mu, bakapigana pigana pigana pigana. Sasa kilikuwa ni kianamke kinene tena kiko na nguvu, kikamubana kikambloke karibu kutosha pumuzi. Sikia sasa vile iko namuuliza, utaniachia bwana? Hapana. Utaniachia bwana? Hapana. Sali kanyanga shingo mrefu, pale niue, bakia, bakia naye, bakia naye. Anaanza kupigania sasa mwenyewe alikuwa wake. Usifungake vitu mwana mama, eti bunyumba imekushinda. Hapana, alikuwa tena vile vya kuenda, hapana. Na mama yako iko na venyewe anavumilia baba yako, na sasa utafika kwenu, mama yako anaanza uliza, mama yako anakuuliza ilikuwa oh, mimi bwanangu anarudiaka usiku, ndio maana nimefunga vitu. Toka pale uko pumbafu, una iko hapo. Baba yako njoo nipiga box. Unaona hii kidole likatikaka, baba yako njoo alinifyeka hii kidole na mpanga. Unaona kovu hapa, hii ni kisu babako alinishimikaka. Mama, kumbe na wewe unavumilia vya mingi. Ndio. Basi nimekukomalisha kwa bure. Utaenda kujikuta yenyewe ulisema havina hata nafasi. Unajikuta kama kumbe na haukustahili hata. Haukustahili hata kabisa na kufunga vitu, na usishangae unarudia kwako, unaenda ambia bwana wako, sema bwanangu, kumbe sasa nimejua venyewe mamangu anavumilia. Nimeona wewe uko malaika. Idaire kamata na koti ya remerciement. Mungu anaweza kutumia wajirani zako njo wakusugue. Sasa unaanza hama, utamaliza mwingine. Majirani babaya, huku probleme, huku probleme, huku probleme, huku njo programe yako ya kuoshwa. Sasa unakimbia, unakimbia, unaenda wapi? Huku wakati unaweza kimbia mchawi, kisha kumbe kwenye ulikimbilia njo kwenye presida wa bwana kuwaka. Huku wakati unaweza kimbia, unakimbia watu waseme ni babaya, kumbe kule kwenye umeenda njo kapitale ya babaya. Mtu akimbiake mtu mbaya, hapana. Jifunze tu vile ya kubadilisha namna yako ya kuishi naye, umuelewe jinsi iko, ishi naye jinsi iko, na kwa mwisho utazoea. Ile njo kustahimili kusuguliwa kuliko kutoroka. Kuna njia mbalimbali ambazo eneo, nimesema hizo ni eneo ambazo Mungu anaosha watu wake. Anaosha watu wake. Kuna mwingine mwenye Mungu anakutana, niliokoa huyu mtu lakini nilikuwa sijamuosha vizuri. Anakupeleka, anakutafutia kazi, unashukuru mkanisa, se Mungu asante, umenibariki na kazi. Kumbe mwa ile kazi njoo utasuguliwa wewe, njoo kwenye dushi yako yuko. Kuna mwingine wakati ameombewa labda kuwa mzee wa kanisa, anasema Mungu asante, umetimiza ahadi zako, asante, umeruhusu nikuwe mchungaji wa kanisa, umeruhusu nikuwe kiongozi. Aha, Mungu anasema kuna changamuka, programu ya kuoshwa inakuja.
Ndio nakutana mzee kuna juta nini yenyewe limwambiaka aombewe. Mchungaji anaanza juta nini yenyewe litumaka niitike nikuwe mchungaji.